Yes, bwana, kama kawaida FAY TV imetembea Makumbusho na tumekutana na kapteni wa mashabiki Tanzania nzima. Inakuwaje bro?
Bana poa.
Shwari.
Safi, tuko fresh.
E bana, mtoko wa wiki ya mwananchi tunapiga kichwani.
Ya, tunapiga kichwani.
Hamna jambo dogo wananchi.
Hatuna jambo dogo, watu wanaendelea kulipia tiketi zao. Tumie nafasi hii kuwakaribisha sana mashabiki wote, wanachama wote wa Dar es Salaam Young Africans popote ulipo katika viunga vya Makumbusho, Mwenge, Mlalakuwa, Kijitonyama, yote hii na sehemu zote za jirani na Makumbusho. Karibuni katika kituo chetu cha daladala cha Makumbusho, geti la kutokea magari. Kuna mwamvuli wetu pendwa wa Dar es Salaam Young Africans upo hapa, unauza tiketi. Karibu tushambulie tiketi kwa ajili ya kwenda kuenjoy na kufurahia siku ya tarehe 12. Yes, Ijumaa pale Benjamin Mkapa. Twende tukauonyeshe umma, twende tukaionyeshe dunia, tukaujaze uwanja.
Bwana, mtakuwa na silaha zenu zote, wachezaji ambao watakuwa timu ya taifa, lakini pia wachezaji ambao wapo kambini hivi sasa wote watakuwepo pale. Hebu mwambie mwananchi aihisi hiyo raha ambayo atakwenda kukutana nayo tarehe 12 pale.
Wewe mwananchi, kata tiketi yako, silaha zote zitakuwepo. Atakuwepo Celestine Kue Kambare, yaani ukitaka kumshika tu yeye anatereza tu, hayupo, hutamuona huyo, anaondoka. Atakuwepo Celestine Kue, atakuwepo Mohamed Dumbia, ni daktari huyu fulani hivi, kama hujui njoo utamuona pale.
AI midfielder.
AI midfielder, kiungo wa fujo, kiungo mzuri, akipiga pasi mwenye roho yako inapata burudani. Atakuwepo Musa Bala Conte, daktari wa maradhi sugu yote katika eneo la kiungo mkabaji, anatibu maradhi yote sugu, UTI, malaria, sijui vitu gani gani vile vilivyoshindikana, eneo la kiungo anatibu yeye. Njoo umshuhudie Boeli, mtu ambaye atakuwa top scorer wa ligi ya NBC, anafunga kulia, anafunga kushoto, wote watakuwepo bwana. Tuna watu sikwambie mtu.
Hao bana wala sign Kouma.
Kouma, njoo kamshuhudie Kouma, kiungo ambaye anakuwa anagombaniwa na nchi. Chadi wanamtaka, Mali wanamtaka, anaangalia aende wapi. Kiungo anayegombaniwa na taifa, kila taifa linamtaka. Njoo mshuhudie, hatari, tuna watu. Njoo washuhudie wakina Minju, njoo washuhudie wakina Kasamilo, njoo washuhudie wakina Zimbwe. Tuna watu wengi sana kiukweli.
Ndio.
Ya, njoo usikose, usikose, usikose. Ya.
Eh bana, nimeona mwamvuli na hii niseme hii njia ya kuweka miamvuli. Wananchi mmewaza mbali sana.
Sana sana sana, na tutumie fursa hii kuwapongeza viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans, afisa habari wetu Ali Shaban Kamwe na viongozi wengine wote kwa namna ambavyo wamewaza sana kusambaza hii miamvuli na mawakala kwa ajili ya kusogeza huduma ya malipo ya tiketi karibu na wanayanga wote, kwa sababu waliokuwa wengi walikuwa wanapata shida sana. Na kutumia nafasi hii ni waombe wanayanga wote duniani, wanayanga wote popote ulipo, kata tiketi yako mapema, achana na ule utaratibu wa kwenda Benjamin Mkapa kwa sababu kumekuwa kuna kasumba. Unaacha kukata tiketi yako mapema, unataka uende ukaikatia tiketi pale Benjamin Mkapa. Amini ninachokwambia, adha wanayoipata watu wanaokwenda kukatia tiketi yao Benjamin Mkapa ni kubwa mno, kwa sababu tiketi ya shilingi 5,000 utakwenda kuuziwa kwa shilingi 10,000. Tiketi ya shilingi 10,000 utakwenda kuuziwa kwa shilingi 15,000, 20. Ya nini ukateseke? Na kati Dar es Salaam Young Africans wamekupa utaratibu wa wewe kulipia, bado wamekusogezea huduma karibu. Ndio maana viongozi wetu wametusogezea huduma karibu. Unaweza ukaona miamvuli imetapakaa kila kona ya mji huu wa Dar es Salaam. Lipia tiketi yako. Ukija Makumbusho unapata, ukienda Mbagala unapata, ukienda Kongowe unapata, ukienda Manzese miamvuli kama yote, Mbezi ndio usiseme huko, kila kona wameweka miamvuli. Nenda kapate tiketi yako, ukae relax, ubaki unasubiri tu kwenda Benjamin Mkapa. Yaani ni upate shida bwana.
Bana Kizinga, mimi nataka nikunong'oneze.
Yeah.
Bana, mimi nimekutana na watu wengi huko wanakula karanga, wengine wanakula nazi, wanasema nyie, sikiza Kizinga, nyie mmesema mataka vichwa, watu wanataka kuwapa vichwa, lakini kwa nini karanga na korosho na nazi?
Hey. Hey.
Mimi nimejiuliza ujue sana.
Kwanza hii eleweke wazi. Sisi tumesema tunapiga kichwani. Sawa? Hatukusema tunataka kichwa.
Ndio.
Tumesema tunapiga kichwani.
Ndio.
Si umenielewa? Na hili nataka niwaambie kwa sababu wamebadilisha maana, wacha tuwapeleke kimaana.
Ndio.
Sawa? Dar es Salaam Young Africans ndio mtu ambaye ametembeza kichapo mara nyingi mfululizo, si ndio? Hivi shehi, Mwanaume ambaye umepoteza urijali wako mara ya tano mfululizo, unapata wapi ujeuri wa kwenda kula karanga? Na kati ukiangalia katika urijali wako uliopoteza, wewe umekuwa unapokea, kutoa utoi.
Ndio.
Yaani wewe una sehemu ya kupokea, sehemu ya kutoa huna.
Ndio.
Unakulaje karanga? Walivyokuwa wana kila mmoja anachagua. Tunamsikia Mandala anamchagua K4. Wewe Mandala huna sehemu ya kutoa, una sehemu ya kupokea, unamchagua mtu. Tulia, usiwe na haraka, msiwe na haraka.
Wewe umechaguliwa na nani?
Mwingine anamchagua Uchebe Yanga, eti yule Mustafa wa kujichora chora, eti anamchagua Uchebe, katamani ndevu zile.
Ndio. Wewe umechaguliwa na nani?
Mimi
Au ni Bistinani au Kisugu?
nataka niwaambie wana Yanga, popote ulipo, wewe ndo kidume.
Ndio.
Hawa wanaolalamika wanakula karanga, kawachunguze vizuri. Na akikwambia kitu, mimi nimemwomba Ali Shabani Kamwe, kama kuna uwezekano watafute mashine za kuskani akili, waende wakawaskani mashabiki wa Simba akili zao, kwa sababu unapata wapi ujasiri wa kuanza kula karanga, mishavu imekutuna, umejaza karanga, ikiwa wewe umeshapoteza ulijali wako mara tano mfululizo? Mtoto wa kiume ulijali huna.
Sasa karanga inahusiana nini kwa?
Ndio nakwambia Ahmed Ally pamoja na vijana wake wote wanaokula karanga wameshapoteza ulijali wao mara ya tano mfululizo. Yaani umekutana na kidume shababi lijali kabisa, alijaluka muna ala nisai. Sisi watoto wa Yanga tumekushona mara tano mfululizo.
Ndio.
Huo ujasiri unaupata wapi wa kula karanga na kati sehemu ya kutoa huna?
Unasema ya kufanya?
Kwenye eneo la zile hesabu za kujumlisha na kutoa, wewe sehemu ya kutoa huna. Kwenye hesabu una sehemu ya kupokea tu. Unapata wapi ujasiri huo? Jiandae kula karanga, lakini tarehe 16 utatuonyesha katika zile hesabu za kuingiza na kutoa, wewe unatolea wapi?
Ndio. Kwa hiyo Kizinga, hii miaka yote mlipokuwa mnawafunga Simba mlikuwa mnapiga wapi? Maana mwaka huu mnataka kupiga kichwani.
Sababu ya kusema kwamba hii nyundo tunakwenda kupiga kichwani, kwanza ilikuwa ni kwa kila atakayekuja. Sasa sisi tuna mchezo na Bandari.
Ndio.
Wewe unafahamu bato la Wakenya na sisi tulikuwa tunawalenga kwanza, wa kwanza kabisa Bandari.
Ndio.
Hasa Bandari hawajajibu chochote, tayari yule ambaye amezoea kuukoga, ambaye amezoea kabisa na ameumisi, amemisi choki chapo cha tarehe 16 kajitokeza mbele.
Ndio.
Tukamwambia sawa, anauliza vichwa bwana vipo vingi wanataka wapige wapi? Wanatuuliza sisi sasa.
Ndio.
Sasa majibu tuliotoa wao wanakula karanga, kwa sababu Ali amewapa majibu, sio aliambia kamuulizia nataka kupiga wapi, maana vichwa viko viwili.
Ndio. Ndio.
Katika vile vichwa viwili Ali kavitaja kwamba tunaanza na kichwa ambacho kinabeba ufahamu wa binadamu.
Ndio.
Kichwa cha pili kiko chini ya uto wa mgongo, sio umeelewa?
Ndio.
Wameenda kula karanga na maandalizi. Kuleni bwana, kuleni karanga. Vidume vipo.
Bwana Fresh, tuzungumzie sasa mchezo wa tarehe 16. Young African wanakwenda kucheza na Simba Sports. Bado mna mchezo na Bandari hapa na wao watacheza na Gor Mahia, lakini tuzungumzie huo mchezo kwa sababu ndo mchezo mkubwa sana. Hii mambo ya kula karanga, mambo ya kudhihaki misemo yenu, ni kwa namna gani mnaingia kwa hasira kwenye mchezo wa tarehe 16?
Sisi hatuna pressure. Kama kuna sehemu watu wanatakiwa kujua, hatuna pressure na tumerelax. Kumbuka Dar es Salaam Young Africans katika amefanya maboresho ya kikosi. Dar es Salaam Young Africans hajafanya usajili wa fujo kama wanavyofanya watu wengine. Nataka nikwambie kitu, nenda kakifanyia uchunguzi. Mara baada ya Celestine Ecua kufunga goli la kutoka umbali wa katikati, anapangua mabeki, viungo mabeki na kwenda kufunga goli. Kila kitendo cha Celestine Ecua kufunga lile goli kimemfanya bosi wao akawaita tena, jamani njooni. Huyu mtu aliyemleta asikiki. Unaweza ukaona kwenye taifa lake la Chadi ni kiasi gani watu wamemvuta vuta mashati, lakini anapita. Kuna namna ya kuweza kusajili mchezaji mwingine. Walikuwa wameshafunga. Bana, ni kweli. Wengine wakakataa, wale waliokataa wapo sasa hivi wametimuliwa. Wewe unamwona jaribu tena yumo.
Kwamba wale kwa sababu ya Ecua.
Kawaondoa wale kwa sababu katika kikao cha kujadili kumleta beki wa kumzuia Celestine Ecua, huyu jaribu tena kabisa, akasema mbona wa kawaida? Wewe unamuona wa kawaida, tupishe. Wakamuondoa.
Barbara amerudi.
Kwa mpaka sasa hivi wako kwenye mchakato wa kuhakikisha wanampata mtu ambaye atakwenda kumzuia Celestine Ecua. Sio, umeelewa?
Eh.
Na huyu mtu amefanya hivi kwa sababu ile timu ameshainunua.
Ndio.
Alafu ile familia yote ule mpira ni ya kwake. Katika watu ambao amewateua pale, nenda kaangalie lile neno la mwisho lile Dewji lile linaapia kila jina la mtu. Kwa hiyo unaona ni timu ya familia ile. Ndio maana nawaambia watu hawa wakina Mandala hawa ni familia ya kina Dewji.
Eh. Eh. Bwana wewe.
Anaitwa Shabani Mandala Dewji.
Aya. BB 64 Mikoi Kisugu.
Kisugu jina lake lile anaitwa nani? Mikoi Kisugu Dewji.
Dr. Mohamed
Dr. Mohamed
Mangungu.
Dewji. Yaani wale wote wale wakina Dewji Dewji. Yaani hawa wote hawa ni familia ya kina Dewji. Kwa sisi hatuwezi kuzungumza na watu kama hawa ambao baada ya kuona Celestine Ecua balaa walifanya, wameamua kufanya mchakato wa kutaka kusajili. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ujio wa Barbara wala hata usikusumbue. Wewe kama mwandishi wa habari wala hata usikusumbue. Kwa sababu
Nasikia nyie mmeitana kikao baada ya Barbara kurudishwa.
labda wewe nikuulize swali.
Ehe.
Huyo rais wao wa heshima mara baada ya Azam kutoa fedha yake akazikataa,
Ndio.
wanachama wale 18,000 wakaitana wakati yeye akiwa hayupo, wakasema kwa nini tuikatae fedha hii ya bilioni 41 ikiwa yeye tumempa timu kwa bilioni 20?
Ndio.
Utakuwa ni ujinga.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo cha kufanya hizi fedha tuzichukue. Wakawaita Azam, wakachukua zile pesa. Tajiri alivyosikia wamechukua, akawaambia naomba nikae pembeni, akaondoka, si ndio?
Ndio.
Kilimrudisha nini?
Ehe.
Kipi kilimfanya akarudi?
Simba si mkubwa, anatangaza matangazo yake pale.
Kilichomfanya yeye arudi anakijua yeye.
Ehe.
Nataka nikuulize wewe, Barbara alikuwa mfanyakazi wa wapi?
Alikuwa chini ya Mohamed Enterprises.
Alikuwa ni CEO wa ile timu, si ndio?
Yeah.
Nini kilimuondoa?
Mimi tena
Nini kimemrudisha?
sijui.
Basi wewe usipate shida, kwa sababu nishakupa mzunguko mrefu jinsi ulivyo.
Eh.
Kwa hiyo acha waende umbali mrefu, watarudi pale pale, kwa sababu ni timu ya nini? Kwa hiyo usikupe shida, kwa sababu wakati yupo hakuna alichosaidia kuizuia Yanga, si umeelewa? Na wakati huu anarudi tena, ndo wakati wa kudhalilika, sababu unakuja unakuta uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umekuwa ni kama darasa kwa viongozi wengine. Ukimwangalia Engineer Hersi, huyu Engineer Hersi nikwambie tu kwa wale ambao hamjui, Engineer Hersi wakati wa fainali za CHAN aliombwa na rais wa FIFA wakae wazungumze, akaitika wito ule. Amekaa na rais wa FIFA wanazungumza masuala ya kujenga mpira wa dunia.
Ndio.
Engineer Hersi anakubali. Engineer Hersi mpaka sasa hivi yuko Brazil kwa maslahi ya mpira wa dunia. Uongo?
Kweli.
Kwa maslahi ya mpira wa dunia anakuja. Sio, umeelewa? Anatengeneza mpira wa dunia kwa faida ya wote sisi tulioko duniani. Sasa wewe unaleta vitotototo hivi vitaenda kupambana na Engineer Hersi?
Kwamba kina Barbara kina Magori ni vitoto.
Vitotototo hivi wanamzuia nani?
Eh?
Walikuwa wapi? Na wataitana bado. Wataitana bado. Na mimi nikwambie, umemwona Suda Yanga? Yule mtoto mmoja yule, akili zake yule. Yaani yule unaenda kuchanganya akili za kina Mandala, kina Kisugu, KMZ Wanda, wale mashabiki wote wanaokula karanga wale na miogo.
Eh.
Akili zao wafike wanachama wale 18,000 pita, waweke wale makoro wote karibia makoro 50,000.
Eh. Eh.
Yaani akili ya Suda moja makoro 50,000.
Kwamba Suda na akili kuliko,
Kuliko makoro 50,000 wote hao hawamuwezi.
kwa maana hiyo Suda na akili kuliko hata Barbara.
Elewa makoro wote, hata wewe muweke mule, kwani shida iko wapi?
Eh?
Nimekuambia hivi, makoro wote weka makoro 50,000 pale, wapange hapa makumbusho yote wajae. Suda mmoja na wakalisha wale.
Kizinga, asante.
Asante pia.